Tende, lakini cha pili kamsitiri kwa yule mtu. Hamjakielewa hichi kisa? Sasa kujiweka weka wazi Mungu hapendi. Kama Mungu ametujalia na atung'oe, tuna machafu, tusiwahadithie watu. Huo ndo utu. Kuhadithia mabaya kwa watu kwa kujifaharisha ni unyama. Ngoja niwape kisa kimoja kinaweza kuwa tukamalizia. Nabii Allah Musa alayhi salam, katika yale tunayopokea katika Israiliyat, alikuwa anakwenda mikati kwenda na kurudi mara nyingi. Siku moja wakati anarudi akakutana mama mmoja akamwambia, Musa, mimi najua huko unapokwenda wewe, nilivyoambiwa unaenda kuongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kuomba kesho ukenda kamuulize, mimi ni mtu wa peponi au wa motoni? Yule mama ni mtu wa Musa akamwambia nikienda kesho. Alivyorudi Nabii Allah Musa alayhi salam, pamoja na mambo mengi, lakini akapeleka salamu za yule mama kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Nabii Allah Musa alikuwa anaongea na Mungu? Wakallama Allahu Musa taklima. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Kuna watu katika hao mitume wamemsemesha Mungu na Mungu amewasemesha. Ni Musa alayhi salam. Nini unasemaje? Anasema hivi, bwana unasikia Mungu? Anasikia sauti. Miqat. Basi akamwambia ukienda kesho nitaje huko kwa Mwenyezi Mungu, alafu umuulize mimi ni wa peponi au wa motoni. Musa akapeleka zile habari. Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake akamwambia nenda kamwambie yeye ni wa peponi. Upo bwana? Wewe ni wa? Musa akarudi, mama, habari zako nimezifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wewe ni wa peponi. Yule mama akasema mimi huyo? Asa mimi binti fulani. Si ndio wewe ulinituma? Basi anasema wewe ni wa peponi. Akaondoka. Bwana nenda kamuulize, labda umekosea jina. Mimi naitwa fulana binti fulani bin fulani bin fulani. Nenda kamuulize vizuri, nataka kujijua. Nabii Allah Musa siku iliyofuata akapeleka tena habari. Akaambiwa ana wasiwasi gani? Si nimekujibu jana. Nenda kumwambie yeye ni wa peponi bwana. Ni wa aya. Akarudi akamhadithia, anasema Mola wako wewe wa peponi. Musa, ngoja hebu kaa chini kwanza. Inawezekana wewe ni kwa Mungu wewe. Wewe inawezekana? Ngoja nikueleze kisa changu alafu wewe mwenyewe utizame mimi wa peponi. Haya, nieleze mama. Musa akakaa vizuri. Akamwambia mimi hivi unavyoniona nilikuwa na mume wangu. Tumeishi, baadaye akafa na akaniachia mtoto mdogo wa kiume. Nikamlea mie mwenyewe single mother. Nikajitahidi kwa bahati akakuwa yule mtoto, na alikuwa mtoto kweli kweli aliosoma vizuri, lakini pamoja na yote Mungu akampa mtihani, ni mzuri sana. Unajua uzuri ni mtihani? Yote mitihani, kuumbwa mbaya mtihani, na kuumbwa mzuri sana pia nini? Mtihani. Kwa sababu ukiumbwa mbaya watu wanakukimbia. Sawa? Leo nimeona picha moja katika mitandao, mimi naangalia angalia nipata ilmu. Kuna mtu kapiga picha kanyoa nywele zake zote kipara. Umeelewa? Lakini sasa kichwa chake kina mikunjo mikunjo. Umeelewa hivi? Ule upara. Unajua kuna vichwa vingine vinakuwa na misararimbo. Alafu mwenyewe kaandika. Ukisikia Waibrania sura ya 6 mstari wa 5 ndio hiyo.
Sallu ala nabi.
Watu wabaya sana. Tumeelewana? Basi kuumbwa mzuri sana, so handsome, kama mtoto wa kiume ni mtihani, na mbaya pia ni mtihani, na kwa wanawake hivyo hivyo.
Sawa? Wanakwambia usiwe mtamu utamezwa, na usiwe mchungu utatemwa. Kuwa kati na kati, mtamu mchungu. Sawa? Kuna watu wazuri bwana, yani wanajizuia mpaka wanashindwa. Na kuna watu Mungu kawaumba anavyotaka mwenyewe, hata afanyeje, hata akiwa na mamilioni watu hawamtaki. Sasa anasema mtoto wangu mimi Mungu kanijalia wa kiume mzuri, mabinti wenyewe wakimuona, kavumilia kashindwa, akawa kila siku hapa nyumbani anakuja na binti mpya. Mimi sikuwa nakipenda kipendo kile, tumeelewana? Nikawa kila siku namuhimiza, mwanangu oa basi, hivi unafanya unamkera Mungu. Yule mtoto anasema bado, ukishafika wakati nitaoa. Basi anawamaliza tu. Mnanisikia? Msiwe hivyo eh? Na hii Ramadhani tupatane. Sawa? Anasema siku moja aliondoka mapema yeye kabla ya yule binti aliyokuja naye siku ile. Mimi nikaingia ndani ghafla, nikamkuta yule binti kafanya kalala. Nikamtimua, nikamwambia maneno makali kama mama, nisikuone tena hapa mshenzi. Hey, hey. Akatoka mbio. Kisha mimi nikabaki mle ndani. Sawa? Natizama kile chumba. Sasa chumba hichi kinawavutia nini hawa mabinti wa watu? Hakuna chochote huku na huku kuangalia. Mungu akataka kupitisha lake. Nikajiangusha kitandani hivi natizama tizama, na tafakari, ukanipitia usingizi nikalala. Usingizi mkubwa sana. Muda mrefu nimelala. Usingizi kama usingizi. Bwana mkubwa karudi jioni, siku ile kabaki hakuja na mtu. Naye kaja kachoka. Hakuwasha taa, kalala. Kushika hivi kuna mtu akajua yule binti asubuhi hajafanyaje? Ndio mimi. Ndio mimi. Yakatokea yanayotokea kwa wale mabinti. Msalie Mtume Muhammad. Muhammad kuamka asubuhi, mtu na mwanawe. Mtoto ambaye umejitakia mwenyewe mama. Vurugu pale. Asi, siri yetu, siri yetu. Mwanangu hiyo siri, siri yetu. Basi nikaondoka. Lakini punde punde nimejistukia nina mimba. Musa sasa, unasemaje? Anarudi rudi nyuma. Abba, tulia. Wewe umesamehewa peponi. Nikajistukia mimi nina mimba. Sikumwambia mwanangu, nikaificha na kimwili changu kilikuwa kidogo kidogo, mpaka ukafika wakati kujifungua, nikaenda kujifungua huko. Sikujifungulia pale nyumbani. Lakini huko nilipo nikawa namwangalia mwanangu, nikaenda kumnyonyesha mpaka akakua. Kakua naye akawa binti mzuri kama kaka yake. Sawa? Basi alivyokuwa vile nikaachana naye, aendelee na maisha yake. Yauma min al-ayyam, siku moja yule bwana mkubwa kaja na yule mtu, ambia mama, wewe si unataka mimi nioe? Huyo hapa mke wangu, huyo hapa, mimi nawajua wote ni watoto wangu. Musa sasa unasemaje walioana? Akamwambia tulia nikumalizie. Tulivutana kweli kweli, jamaa akashindwa, akamuoa yule. Sasa Musa, wewe tizama mwenyewe, mimi napona hapa. Akanambia ngoja nikaulize tena, ngoja. Nabii Allah Musa akarudi, kufika kule akauliza, bwana, yule mama ananiambia ni wa motoni au wa peponi? Mungu akamwambia wa motoni. Nabii Allah Musa akamwambia, lakini sishakuuliza mara mbili tatu nasema peponi. Akasema naam, kipindi kile ilikuwa ni siri yangu mimi na yeye tu, lakini sasa kishaingia mwingine, basi nimeondosha ile neema yangu. Msihadithie hadithie neema, si neema eh? Msipende kuhadithia hadithia, yashapita.
Mwambie Mungu nisamehe, halafu usimwambie yoyote uliofanya chochote enzi hizo. Mnaweza? Semeni inshallah. Maana kuna watu wengine bwana ndio ushamuudhi hapo. Anakuambia unanichezea mimi wewe? Mimi kwa siku nilikuwa navuta bangi 9. Aya. Kesha haribu. Shekela, tuko mahir, dhahir. Unaona jambo dogo tu. Hapa Magomeni, mimi nilikuwa mbabe bwana. Hakuna nyumba hata moja niloruka hapa. Umu nimepiga, umu nimepiga, umu nimepiga, umu nimepiga. Ushaharibu. Mbona mtingishe hata vichwa? Kama mnaogopa kusema taib, semeni.
Salu ala nabi.
Mimi nakusudia kuyaeleza yaliokuwa kwenye Qur'ani kwa mtindo huu, tafsiri yenyewe mimi nafundisha hivi ndio nilivyofundishwa mimi. Neema usituhesabie kama unamuona yule, kuisha habari yake. Enzi hizo ndo anamaliza form 4 yule, wewe unamuona sasa hivi kishazeeka, ushaharibu. Sawa? Sheikh Jafar, umeelewa? Hata ukikasirishwa usije kusema wewe mimi nilikuwa mwizi wewe, usiseme. Sawa? Mimi usinione hivi, mimi nilikuwa nalewa. Hey, baa zote za Manzese za wapi mimi nishakaa. Usiseme. Na ulevi wako wa zamani si hatuutaki.
Salu ala nabi.
Umeelewa vizuri? Kuna watu sasa hivi wanaona ndio fakhri ile. Mungu umelifanya lile jambo, sisi hatukuwepo, liache. Na wewe usipende kuyatajataja ya wenzio, hata kama unajua kwamba unamwona huyu aiti ana swali. Ana swali nini yule? Pia usiseme. Umeelewa vizuri? Yule anakuja kumwaga maji tu, ana swali. Usiseme. Akiwa hai au amekufa, ni neema ile mwenzio Mungu kamsitiri. Wewe unamsiturua nini? Usimfunue mwenzio. Mmenielewa jamani? Hii ndio Qur'ani tunasoma mwezi wa Ramadhani huu. Umu tunajuana. Tuna naye rafiki yangu mmoja yuko hapo nyuma hapo anaitwa Ali. Akiniona ila Walidi nayo imamu. Sasa mimi hapa nani hapa?
Salu ala nabi.
Yuko hapo Ali Adamu anaitwa. Anaitwa Ali Adamu. Yaani ananisumbua. Nilitamani hapa yupo msikitini nimsomea. Hebu Ali yupo hapo? Anakaaga pale. Yaani nikipita imamu. Yeshapita yale. Tumeelewana? Inatutosha hii aya moja au tuendelee? Ngoja tuisome sasa vizuri sana.